Hey guys, mambo vipi? Hope mko poa kabisa, rafiki gang gang gang. Yep, tuko kumi la mwisho sio? Kama kawaida tunamalizia malizia. Nani tena huyo? Shughuli imeanza. Wazi imeanza. Bismillah. Halo. Wa alaikum salam. Vipi hali? Habari za huko? Kwema kabisa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Wasaumu makubuli inshallah. Ambie mambo yanasemaje? Idi inakaribia bwana. Ni kweli kabisa. Leo tuko Ramadhani ya 23, bado siku 7. Ndio. Ndio. Aha. Kweli najua ndugu yangu, lakini da mambo yapo hivyo tight kidogo, sio mazuri hivyo. Kwa hiyo inshallah rafiki yangu mwezi huu itabidi univumilie. Ndio najua, najua. Ndio. Sasa kama hivyo wewe mwenyewe unajua, kama hivyo wewe unapokwama hupati. Saa ingine unapata, saa ingine hupati. Sasa ndio hivyo hivyo kwa kila mtu hali inavyokuwa na hii Ramadhani. Si wajua tena ndugu yangu. Ndio. Hapana, sio kama nakunyima. Sasa mi siwezi kukosa kivipi bwana? Acha mambo hayo bwana. Siwezi kukosa kivipi? Binadamu unaweza kukosa. Hapana bwana. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia patikana atakutumia basi, usiwe na wasiwasi. Lakini kwa hii Idi vumilia tu, wewe angalia mambo mengine mengine. Mambo yamekauka, sio mazuri. Ndio. Hebu jaribu kunielewa basi. Nikikwambia, mbona huwa ukiniambia nikutumia na kutumia? Sio nikikwambia sina, jaribu kunielewa. Mambo yako tight. Miti yenyewe hebu angalie. Miti yenyewe hiyo imekauka eh. Muiangalie hiyo miti ilivyokauka. Eh? Hebu angalia. Miti yenyewe imekauka. Haya itakuwa mimi. Hali bado sio mzuri, lakini ikiwa mzuri, hebu angalia miti ilivyokauka. Eh? Hali ikiwa nzuri inshallah. Siwezi kukukatalia inshallah. Ikiwa nzuri na kama nimepata hata kutumia. Lakini kama sina, nikikwambia sina, sina. Sio kama huku unavuna, unaenda kupanda tu kwenye miti unavuna hizo hela. Hamna, huwezi kwenda kwenye miti ukavuna tu. Kama unavyoona ninavyokuambia miti yenyewe ndio hiyo. Unaona imekauka, hata majani haina. Haya, itatoa hela. Mjaribu kunielewa bwana. Miti yenyewe imekauka hiyo, haina majani, haya itakuja kutoa hela. Kikwambia hamna, ujue hamna. Sina sina. Kwambia hali mbaya mbaya, uelewe. Kama miti yenyewe hiyo inakauka, inakosa majani. Na kwa binadamu naye kukosa pia sio kitu cha kushangaza. Kwa mtu akikwambia sina sina, ujue hamna miti ya kuchuma. Na kama hiyo miti mnaona kwamba watu wanachuma huku Ulaya, hebu angalia hiyo miti ilivyokauka. Hebu iangalie. Haya, tunatumia wapi hapa? Kama kwenye hiyo miti unaona watu wanachuma kwenye miti, hebu iangalie hiyo miti. Hao wachuma wapi hapa? Jaribu kunielewa bwana. Mtu akikueleza kitu, jaribu kumuelewa. Ujue amekuelewesha. Ah bwana, wewe kama unielewi umenuna, lakini huo ndio ukweli. Sasa mimi nikikwambia sina huelewi, waona watu kama wanachuma huko. Ndio maana nakuonyesha mpaka miti hiyo. Ili ujue kwamba hamna. Mtu akikwambia hamna, hamna. Asante. Kwa herini. Kwa heri bwana. Yaani mtu ukimwambia huna, hali kidogo ni ngumu na huwa unamtumia mara kwa mara, lakini hataki kukuelewa. Ndio maana mmeamua kumuonyesha miti hiyo. Hiyo miti angalia ilivyokauka ili ajue kama anafikiria watu wanachuma kwenye miti, basi hiyo miti pia imekauka kipindi hichi, tusubirie basi hii miti angalau pia ipate kuota haya majani.
Pengine atatoa na hizo hela anazoona lazima zipatikane, au sio? Okay guys, kwa wale ambao kwamba ndio mwanzo wameingia kwenye channel yangu, please minya hiyo thumbs up, eh? Subscribe, share, like and comment, au sio? Ili tuweze kuupload video nyingine na nyingine na nyingine na nyingine, au sio guys? Kama kawaida, niwatakie kumi la mwisho la mafanikio insha Allah. Bye bye.